Ni afueni kwa vijana kutoka eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, baada ya mhisani mmoja kuwapa ufadhili wa sare, mipira na vifaa vingine vya mchezo wa soka ambavyo vimekuwa changamoto katika juhudi zao za kukuza talanta. Kama anavyotuarifu Robert Malala.
Eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, linasifika kwa kutoa wachezaji maarufu wa soka akiwemo McDonald Mariga na Victor Wanyama miongoni mwa wengine. Japo vijana wengi wenye talanta kama hizo wanashindwa kunawiri kutokana na changamoto la uhaba wa vifaa na motisha. Hata hivyo, ni afueni kwa vijana kutoka eneo bunge hilo baada ya muhisani mmoja anayefahamika kama Isaac Alukwe kujitokeza na kuanzisha mchakato wa kununulia vifaa vya michezo zikiwemo sare, mipira, viatu na vifaa vingine, mbali na kuwapa motisha.
Kama professional kutoka area hii, nimeamua ya kwamba nipate kuinua vijana wetu ambaye wanacheza mchezo wa soka na volleyball kutoka area hii Odiado na pia area ya Wahungu. Hizi timu mbili zote ziko katika location ya Odiado. Kwa hivyo tumeweza kuwaletea sports gear ili kuweza kuwa motivate wa katika ligi ambaye nimeambiwa kwamba imeanza ya county. We are going to invest, tutafanya juhudi kuendelea kusupport hizi timu na wakuwe motivated, wajue kwamba wanaweza kufanikiwa pia katika michezo.
Akizungumza katika shule ya msingi Odiado wakati wa hafla ya kupeana vifaa hivyo kwa baadhi ya timu kutoka eneo hilo, Alukwe amesema kwa lengo kuu ni kusaidia vijana wa kike na wa kiume kukuza talanta zao bila kung'ang'ana ili kutumia vipaji hivyo kujiajiri.
Na vile mnaelewa kwamba vijana wetu shida mingi tunayo katika nchi yetu ni shida ya ajira. Na katika michezo kuna wale ambaye pia wamepewa talents. Wakikuza vipawa zao katika hizi michezo, kuna wale pia watafanikiwa katika njia kama hiyo kucheza hata professional soccer, professional volleyball, na watapata riziki zao katika njia ya michezo. Tumeanza na timu mbili za soka na moja ya mpira wa volleyball, na zote zinatoka katika hii location ya Odiado.
Aidha, mpango huu unapiga jeki juhudi za malengo ya mfumo wa CBC ambao unapigia debe vijana kujitegemea kutumia talanta.
CBC inahimiza mambo ya a mix. It encourages growth of talents, different talents. Yaani ufanye jambo ambalo lile ambalo Mungu amekuwezeshea. Ile ambayo tunafanya hapa leo pia inachangia katika government policy, new education system ya CBC.
Kwa hivyo kwa sasa tunapofundisha katika shule, kila wakati kuna somo ambalo linaitwa PE, kwa Kiswahili kwata, ambalo tulikuwa mara nyingi kitambo tulikuwa tunaichukulia kama somo tu la kufanya mambo mengine, lakini kwa sasa silabasi imetolewa na PE tunasoma ile michezo yote ambayo iko katika system ya games katika dunia nzima, na tuko tayari, na tunapopata ufadhili kama huu kutoka kwa daktari, tutawezesha watoto wetu kupata nafasi kule mbele katika sehemu mbalimbali za michezo ambazo zinaweza kuwakuza na kuwapatia kidogo ambacho wanaweza pata kujikimu katika maisha.
Baadhi ya vijana kutoka timu mbalimbali ambazo zimepokea ufadhili huo walikuwa na haya ya kusema.
Tulikuwa tunatumia jezi moja hadi nafika mahali wanatuambia tu timu yenu bado iko na jezi moja, lakini vile huyu jamaa ameshajitolea, mimi namshukuru tu kwa ajili ameshatuona ili aweze kuinua hata wengine wenye wamebaki.
Ametusaidia sana upande wa uniform, na tunajua wasichana wetu wataperform sana na watafika mbali.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala.